Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Nikipiga nao kelele, mnaniona mtandaoni, dhihaka imekuwa ni nyingi kwamba ni timu ya kawaida, hamna mashabiki wengi. Kwa hiyo tutawapa mtupe mchezo mzuri kusudi tupate namna ya kuziweka sura zetu tena mbele ya kamera na kuzungumza vizuri kuhusu timu yetu. Alhamdulillah, mechi imeisha, tumekuwa kwenye upande wa kushinda na ni hicho ambacho naweza kusema. Sidhani kama na kitu kingine cha ziada zaidi, kwa sababu nilishafanya vitu kwa takriban siku 4 kabla ya mechi, siku 5 nikakutana na mashabiki, nikazungumza nao, wakaja uwanjani. Asante sana kwa mashabiki ambao wamejitokeza, mashabiki wetu. Ilikuwa ni mchezo ambao kwa 50-50 kabla ya kuanza, lakini mwisho wa siku timu bora imepata matokeo kwa siku.
Yes, Mzizima Dabi ya kwanza, mchezo wa kwanza mkubwa, unapata ushindi wa kwanza. Hii ina maana gani kwenye historia ya Ibwe?
Unajua ni muda mrefu. Ni muda mrefu kabla ya kuwafunga Simba, nafikiri tangu 2017 huko. Ndiko ambako tuliwafunga kwa mara ya mwisho. Leo hatimaye baada ya kupoteza mechi kwanza, tumepata ushindi mbele ya Simba. Ngumu ngumu mno, na ilikuwa mechi tough kuliko ya KMC ambayo tulipoteza. Kilichotokea ni kupata tu heshima ya kuwa sehemu ya wale watu ambao waliingia kwenye timu kwa muda mfupi, wakapoteza mchezo wa kwanza, wakafanyiwa dhihaka sana. Mwisho wa siku wamepata heshima kwenye mechi ngumu. So to me hii ni credit kwa mashabiki wa Azam FC, kwao kwa nguvu ambayo walinipa na wachezaji heshima ambao walichagua kunipa. Kwangu mimi kama Ibwe ni heshima aina yake.
Zungumza na Ahmed Ally kaka yako kwenye tasnia hii ya habari, kwa kama maafisa habari. Aliongea na yeye kabla ya mechi, baada ya mechi, lakini ndio hivyo wamechukua pointi 3.
This is football. Unajua ni mpira. Hautegemei kwamba Ahmed wakati anazungumza kuhusu mimi angezungumza kuhusu timu yake. So namheshimu kwanza, ni mshikaji wangu, lakini nataka nimkumbushe kwamba afisa habari wa miezi miwili timu yake imeshinda leo. Hivyo tu. Ameiona, nafikiri ameiona ile ngwengwe style. Marco Dinda, Marco Stamina, timu bora imeshinda leo.
Ibwe, ushindi
kati au la chini kwenye timu zinazokuja tutawapasua. Yeyote ambaye atakuja, sisi ndo tumeanza. Yaani hivi ndo tumeanza.
Bwana, shukrani.
Amen.
Anaongoza ligi sasa hivi nani?
Na ilikuwa mechi tough kuliko ya KMC ambayo tulipoteza. Kilichotokea ni kupata tu heshima ya kuwa sehemu ya wale watu ambao
Prince Dube, Prince Dube Mpumelelo, wamejua wapi wanampata Aishi Salum Manula, muuaji anayetabasamu. Ukitazama sura yake ni ya upole, pengine kama mama yake au dada yake, lakini anaua na analia kwamba nini kimetokea. Wananchi wamekaa pale, wapo wamekaa pale wanafurahia bao zuri, bao kali. Joash Onyango, ndevu zimetoka, jasho haelewi wapi tazame, wapi afurahie, wapi asikitike. Ni kilio kipana kweli kweli, ziligongwa James Akaminko.